Sasa leo nataka niwafundishe kitu kimoja. Nikishasema harambee, nikisema linda mwananchi, unasema linda Kenya. Harambee! Linda mwananchi! Linda mwananchi! Watu wa Mombasa, watu wa Changamwe pamoja na Jomvu, tumekuja hapa na kiongozi wetu Mheshimiwa Senior Counsel Governor James Aggrey Orengo kuja kuwasalimia. Munamkaribisha, munamkaribisha. Na kabla ya hapo, Mheshimiwa Orengo amefuatana na viongozi mbalimbali wa Mombasa na Pwani, na kuna viongozi wenu hapa locally ambao tutataka kuwatambua. Kulingana na wakati tutawatambua haraka haraka, wengine watawasalimia. Muko tayari kuwasalimia? Haya, kuna wale MCA wa hapa ambao wanataka viti vya hapa, wako wapi? Abuya iko wapi? Abuya iko wapi? Abuya, haya, salimia tu. Abuya, salimia tu.
Mombasa oye! Linda mwananchi! Linda Kenya! Orengo Igwe! Kwa majina mimi naitwa Richard Omonda Abuya aka Abuya Pobo Pabuya Kapela. Mimi ni aspirant wa Linda Mikindani Ward. Nataka kuambia vijana, vijana, we should not wait for change. We must be ready for change and change is now. The only person who can bring us change is James Aggrey Orengo. Na hapa pia tuko na viongozi wako. Samba na chairman. Asanteni.
Viongozi ni wengi. Kabla sijampatia Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo, nitamwita. Kuna Mheshimiwa Samba hapa. Samba uko wapi? Salimie tu. Salimia, salimia, salimia Samba. Samba salimia. Samba salimia.
Check 1 2.
Haya, haya, haya. Mombasa oye! Warembo mwe. Orengo Tibim. Chairman, kabla tuende ka chairman, kuna watu hii shughuli imekuwa shughuli. Tafadhali ningependa to recognize wale aspirants wenye wako hapa. Hii ingekuwa fair. Kila siku tunasema time, time, time. Afadhali waseme jina, party leader waone, alafu tuendelee. Tafadhali na kuomba. Hatunaanza, njoo, njoo sema jina peke yake na ward yako, watu wakuone. Tuanze. Hapo hapo.
Harambee! Harambee! Moses Ukonyo, Mkomani Ward. Timu ni moja.
Moja. Asante. Next, next.
Changamwe oye! Changamwe oye! Changamwe mnasemaje? Changamwe mnasemaje? Kwa majina naitwa Zaka Rangi Onkangi, aspirant wa MCA Port Reitz Ward hapa Changamwe.
Karibu. Njoo, njoo, njoo. Kuja haraka, kuja haraka haraka. Jina peke yake na ward.
Changamwe oye! Changamwe oye! Kwa majina naitwa Abdalla Mwalimu kutoka Mtongwe. Sisi tunasema one term.
Haya, Vini.
Vijana oye! Vijana oye! Kwa majina naitwa Vincent Juma, mimi ni mkazi wa Chuda na nimefurahi Mheshimiwa Party Leader, karibu Mombasa, karibu Changamwe. Tam ni moja, tam ni ngapi? Tam ni ngapi? Vijana power! Vijana power!
Haya, nani tena? Haya, party.
Changamwe oye! Changamwe oye! Mimi majina Kuku, Nyali Mkomani Ward.
Na kuna wengine hawajakuja. Maliza, maliza. Haya, party leader, asante kwa kutupatia nafasi waongee. Mimi niko na jambo moja. Watu wa Mombasa, kama kuna mtu amepigania revolution tangu tuanze ni James Aggrey Orengo. Ukweli ama si ukweli? Orengo anaweza wezi? Hapa Mombasa kumekuwa na uongozi wa mtu mmoja. Na kwa mara ya kwanza sisi party leader tunakushukuru sababu umechukua Civilizer Aaron Moses kama one of the principals na mko naye kule juu. Na tumechukua Isham. Sisi tunataka kusema hivi, wananchi tukate kura. Ile kenye Orengo, Sifuna, Osotsi watataka, tutawapatia, hatutawapatia. Wanaweza wawezi. Na mimi naitwa Tobias Samba, nasimama MP Mvita. Nimekuwa MCA Chuda, MCA imetosha, sasa ni MP. Asanteni, Mungu awabariki.
Changamwe! Changamwe! Changamwe wa! Wamama eh! Wamama wa! Orengo eh! Orengo wa! Babu Owino eh! Comrade Power! Wamama Power! Osotsi Power! Mimi kwa majina naitwa Asha Mohamed, Women Rep 2027. Na tunasema one term. Mombasa eh? Mombasa tunakubali one term. Onyesha kidole. One term, one term.
Haya, haya, haya vijana, mimi kabla sasa nataka kumwita kiongozi wetu wa kidini Sheikh Juma Ngao aongee kabla mimi niongee, alafu nimwalike party leader wetu Sheikh Juma Ngao, karibu.
Harambee! Sijasikia. Harambee! One term. Linda wananchi. One term. Linda wananchi. Mheshimiwa Party Leader James Orengo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Isham Mwidau, Women Rep to be Mama Ashu, itifaki nikizingatia. Nikitaja kitu we sema ushuru juu. Sawa? Mafuta ya taa, diesel, petroli, unga sima, unga wa ngano, nauli ya basi, nguo za kuvaa, uniform za shule, nguo zetu, hata Biblia, Qurani pia, majuzu, biashara zote, hata kuza hospitali. Ah, jamani. Sasa hata chang'aa. Sasa ndugu zangu wa Kenya, nchi hii ya Kenya tangu ipate uongozi wa UDA ina viongozi ambao hawajui maisha ya wananchi wa chini. Hata mkate na maharagwe ushuru umekuwa juu. Dawa ya pekee ya kumaliza serikali hii ambayo inapandisha ushuru mpaka chupi za kina mama, mpaka always ya kina mama inapandishwa ushuru. Wakati umefika wa nyinyi watu wa Mombasa, Pwani na Kenya.
Sasa Yesu anasema katika Mathayo 7:19-21, si kila mtu anaambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni. Inakuwaje mtu anashika Biblia anaapa kulinda katiba na haki za Wakenya, halafu mtu huyo huyo anadharau Biblia na kupandisha ushuru kila siku bila hata kujali? Biblia gani aliapa nayo? Kwa hivyo ndugu zangu wa Mombasa, Waislamu na Wakristo, ukifuata mtu ambaye anaumiza raia, kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa sana. Na serikali hii hayajali maskini wala tajiri, sote twapandishiwa ushuru kila siku na kupata shida, maisha magumu. Mwaka ujao inshallah, chini ya Linda Wananchi, muunge mkono hii system yetu, tuondoe UDA mamlakani, tuweke serikali mpya ambayo itajali Wakenya wakubwa na wadogo, maskini na tajiri. Nikimalizia, munajua maana UDA? Munajua maana UDA? Ile U ni ufisadi, ile D daima, ile A Alliance. Ufisadi daima Alliance, ndio maana ya UDA. Kwa machache, shukran, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mombasa hoye! Linda wananchi. Sasa nikimkaribisha kiongozi wetu walinda mwananchi, mkombozi wetu, mkombozi wa Wakenya, the last standing kiongozi ambaye niko naye. Nataka niwajulishe kuna viongozi wawili hapa kutoka Kwale. Nina Mheshimiwa Mwanyoa hapa ambaye alikuwa mbunge wa Matuga. Nina Mheshimiwa Najma ambaye ni mama anasimamia women rep wa Kwale. Nawaambia ndugu zangu, 2022 muliambiwa bottom up. Maana ya bottom up kwamba maisha yenu yatabadilika. Nataka munionyeshe kwa mkono wenu, wengi kati yenu nyinyi toka 2022 mumezidi kuwa na shida ama pengine mumepata makazi? Sijasikia mimi, yaonekana wengine mmepata kazi. Mumepata kazi, matatizo yamepungua, maisha yamekuwa magumu, vijana wamezidi vipanga. Kwa sababu gani? Kuna njaa, ama sivyo? Udhalimu umezidi au hujazidi? Sasa udhalimu ukizidi, munafanya nini? Munafagia hamufagii? Munafagia hamufagii? Nataka watu wa habari na nataka TV ione na nataka watu waone. Nionesheni mikono wale ambao wameamua kutafagia. Fagia! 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 Asanteni sana. Sasa kuna wimbo moja tulipokuwa tunafanya mageuzi na baba marehemu, kulikuwa na nyimbo moja alikuwa Mheshimiwa Kajwang' anaimba. Mnaijua? Mwaijua? Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, bado wamama musilale, lale lale, mama musilale, bado mapambano, warembo musilale, lale lale, warembo musilale, bado mapambano. Wazee musilale, bado mapambano. Haya, kwa hayo mengi, nataka sasa nimwalike, nataka munisikize vizuri, nataka mumwalike party leader wetu Mheshimiwa James Aggrey Orengo, mkombozi, mkombozi, mkombozi.
Barikiwa Studio.
Ai,
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika ama hatujafika? Nilikuwa nimekuja Mombasa kwa shughuli, lakini nasema lazima nifike hapa Changamwe ni wasalimu kidogo. Hiyo ni sawa ama si sawa? Jambo la kwanza, nimeleta salamu. Asante, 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 asante sana, asante, asante sana, asante sana. Nimeleta salamu kutoka kwa wenzangu wale ambako wako kwa Linda Mwananchi. Wangapi wamepokea salamu kutoka Edwin Sifuna? Nione mara mbili salamu kutoka kwa Edwin Sifuna. Nina salamu kutoka kwa Babu Owino, wangapi wamepokea? Na nina salamu kutoka kwa Osotsi na Caroli Omondi na wengine wengi. Mimi nina mambo machache. Ukitaka kujua tabia za Ruto, angalia ile agreement walikuwa nayo Raila. Raila bado kabla hajakufa waliweka sahihi katika mkataba ambao waliweka sahihi na Ruto, na Raila akasema lazima utimize haya mambo 10 kabla hatujaendelea mbele. Aliongea sana kwa mambo ya vijana, akasema vijana lazima wapate ajira. Kabla ya kwenda kwa broad based government, lazima vijana wapate ajira. Hapa Mombasa vijana mnapata ajira ama mpati? Wale hawana ajira nione kwa mikono yenu, ajira, ajira. Hiyo ni ahadi ambayo Ruto alisema ya kwamba akifanya kazi na Raila atatimiza, lakini hakutimiza. Cha pili, alisema hakuna kuteka watu nyara ama watu kuuliwa kiholela ama watu kushikwa na polisi kiholela. Watu wanatekwa nyara ama hawatekwi nyara? Hata hapa Mombasa wanateka watu nyara, polisi wanashika watu ovyo. Wangapi wanasema polisi wanashika watu Mombasa ovyo? Nione. Unajua polisi wa Kenya wanataka wafunzwe vizuri. Inaweza kuwa wewe unaishi hapa Changamwe na polisi anakutana na wewe njiani na anakuuliza unatoka wapi, unaenda wapi. Wewe ndio unaweza kumuuliza wewe polisi, wewe umekuja kufanya kazi Mombasa, umetoka wapi? Naye anakuuliza unatoka wapi. Hiyo kitu ambapo wa raia wanadhulumiwa hatuwezi kukubali. Ya tatu, Raila alisema kwamba wakina mama pia wapatiwe cheo katika serikali ya Ruto. Wakina mama wamepata vyeo ama hawajapata? Juzi mahakama imesema ya kwamba hata cabinet ya Ruto lazima itupiliwe mbali kwa sababu hakuna wakina mama katika cabinet 1/3 vile katiba imesema. Na pia gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Hapa Mombasa gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Wangapi wamesema iko juu? Sasa katika Linda Mwananchi ambao mimi ndio party leader, mimi I am the de facto party leader. Mimi am the de facto party leader. Mimi nataka Mombasa iwe headquarter ya Linda Mwananchi. Wangapi wanasema Mombasa itakuwa headquarter ya Linda Mwananchi? Nione kwa mikono. Ndani ya wiki 2 tutarudi hapa kufungua ofisi ya Linda Mwananchi. Na naomba watu Mombasa, muchague viongozi ambao tutaleta na vuguvugu ya Linda Mwananchi. Mkubali kuleta watu na Linda Mwananchi, nione kwa mikono. Linda Mwananchi imepokelewa kila mahali katika Jamhuri ya Kenya. Tulienda Kisii, tulienda Thika, tulienda Nakuru, kila sehemu ya Kenya tunaenda, na tutaenda Kwale Ijumaa. Lakini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Ruto lazima aende nyumbani. Ruto lazima aende nyumbani. Hapa nyuma mnasema Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ruto lazima aende nyumbani na ataenda nyumbani na kura zenu. Mko kadi pwani? Mko kadi pwani? Tutapambana nao vilivyo. Ikiwa kuna mtu yeyote atakuwa na matatizo, hata ukishikwa na polisi, ita James Orengo, nitakuja hapa haraka haraka sana. Vijana, nitakuja haraka. Katika serikali ya Ruto, kodi zimeenda juu. Taxation under the Ruto government has hit the skies. Kila kitu ni kodi. Hata wale ambao wanafanya kazi katika serikali wanalipa kodi ya ziada, iwe ni SHA, iwe ni housing levy. Mwishowe mshahara yako haiwezi kukutosha kutimiza yale ambayo mnataka kufanya. Sasa katika Linda Mwananchi tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Kenya must be one nation under one constitution. Na mimi ndio headquarter ya katiba ya Kenya. Ni lazima tuwe jamhuri ambayo inashikana pamoja kila mahali katika Kenya, tuwe na uhuru ya kuingia kila mahali katika Kenya. Mimi nakwambia, mkiniwacha na Ruto na wawili, mkiniwacha na Ruto, mkiniwacha na Ruto, mkiwacha na Ruto, mkiwacha na Ruto, saa 2 asubuhi Ruto ameenda. Mimi ndio najua dawa yake, mimi ndio najua dawa yake. Lakini katika United Opposition tunasema ya kwamba lazima tufanye kazi pamoja kama vyama vya upinzani. Lazima tutoe candidate moja ambao atamenyana na Ruto. Ikiwa ni Sifuna sawa sawa, ikiwa ni Babu sawa sawa, ikiwa ni Orengo Nyatieng Tuolongegoke sawa sawa. Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Unajua mimi nimefanya kazi na Kenyatta ule wa kwanza, nikafanya na Moi, nikafanya na Kibaki, nikafanya na Kenyatta, nikafanya sasa na Ruto. Angalia mwili yangu vile sasa ndio niko kijana kabisa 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 kabisa. Ama ni aje? Ama ni aje? Na mimi siogopi. Kama ni maandamano niko kwa maandamano. Kama ni kitabu ni kitabu. Kama ile mambo mengine pia miko hapo headquarter yenyewe. Lakini naomba Kenya hii tuwe kitu kimoja, na napigia Hashim asante sana. Yeye ndiye mwenyekiti wa Linda Mwananchi katika Mombasa pamoja na Sheikh Juma Ngao. Huyu Sheikh Juma Ngao tumefanya kazi na yeye katika ile vuguvugu ya muungano ya mageuzi miaka nyingi kabla hata ODM ijaundwa. Kwa ODM hao wenzetu wameuza ODM, ile ODM ya Linda Tumbo wameuza, wamemuuzia Ruto. Sasa mjue ODM ya asili, kiongozi ya ODM ya asili ya Raila Amolo Odinga is James Aggrey Orengo. Wangapi wamekubali na hiyo? Niendelee, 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 niendelee.
Hakuna ajira. Hapa Changamwe kuna companies nyingi, companies nyingi nyingi nyingi, lakini watu wanaajiriwa kazi si wenyeji wa hapa. Ama mnapata kazi hapa Changamwe? Hakuna. Hapa port, biashara ya port ni watu wawili watatu ambao wanapata biashara hapa katika port, na hii port ni ya watu wa Mombasa. Refinery ya hapa imekufa. Hata Ruto alikuwa anasema hiyo refinery iende kule Tanga, Tanzania. Hiyo ni upumbavu ya aina gani? Anatoa refinery hapa Mombasa na anapeleka Tanga. Si matusi, lakini anasema hiyo ni upumbavu. Hata president wa Tanzania alishangaa sana, huyu mtu ni wa sampuli gani? How can he propose that a refinery which should be built in Kenya, either in Lamu or in Mombasa, should be built in Tanga? That was a display of being unpatriotic and against the constitution of Kenya. Sasa mimi nikimaliza, naomba kwamba nyinyi watu wa Pwani tuwe kitu kimoja. Let's be one people, one nation, one flag, one republic, one constitution. Alafu tutaenda mahali. Ruto hakutaka hii katiba, alipinga hii katiba, akaenda Kenya nzima akasema hii katiba si katiba nzuri. Tukapigana mpaka tukapitisha katiba. Sasa wakati huu mimi bado niko tayari kupigana na Ruto mpaka tutimize yale ambao Raila alitaka tutimize. Nataka nitangaze hapa Pwani, kwa vita ya jana, vita ya leo na vita ya kesho, ule Raila ambao amebaki Kenya hii ni James Aggrey Orengo, ambao anaweza kujitokeza kila mahali. Ama ni aje? Ama ni aje? Ama ni aje? I can tell you I'm dependable, I'm a fighter, and I will continue to fight without loss of confidence or commitment. I will remain resilient to the people of Kenya so that the wishes of the people who founded the nation called Kenya will have been met. Lakini under President Ruto, we are going down every day as a nation, and this must be brought to a stop. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? So I want to tell you as I end my speech ya kwamba tutarudi kufanya mkutano ya hadhara ambao tumepanga hapa Changamwe. Hawa wabunge ambao wako hapa Mombasa, waambie wawachane na ODM ile Linda Tumbo, waingie katika Linda Mwananchi. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hakuna kufuatana na Ruto. Ruto si mama yako. Wewe uwe mtu ambao ni mzalendo, ambayo yuko tayari kufanya kazi kwa raia, na hiyo lazima tufanye. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na mimi na kesho kutwa nitakuwa kule Kwale, kesho bado niko Mombasa, na nitaingia kila mahali, kila wodi na kila village katika Pwani, ili tuone ya kwamba Linda Mwananchi imeenda mbele. Linda Mwananchi oye! Linda Mwananchi oye! Kwale, Kwale oye! Najma, hebu sema kitu kidogo Najma, Najma.
Hapa tu. Harambee! Harambee! Ruto! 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 Asanteni sana. Kindiki! Kindiki! Ruto must go. Oburu! Linda Tumbo! Lunda Tumbo! Asanteni sana.
Haya, Mpaka kule nyuma harambee! Na upande huu harambee! Munampeleka Ruto Sugoi ama mpeleki? Wangapi wamesema Ruto arudi Sugoi? Nione kwa mikono. Asanteni sana, asanteni.
Haya, weka mikono moja juu ukisema party leader. Twende. Ati. Twende. Ati.